Ndugu mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi chako pendwa cha On the Desk, na leo kuna mimi mtangazaji wako Tensia George, maeneo fulani vya Tabata Kimanga. Kama nilivyokuelezea hapo mwanzo, ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hichi uweze kuenjoy. Ndugu mtazamaji, habari kaka?
Safi, tunaambie.
Unaitwa nani?
Naitwa J Sharo, jina la kimuziki, jina la kawaida Juma Rajabu Mlonge.
Wow, kama tulivyosikia tuko na jina Juma Rajabu, right? Pamoja na
Niambie sister.
mambo.
Poa, kwema.
Kwema tu, lakini tungependa kwanza kujua wewe ni nani?
Mimi naitwa Skampa Majinge, jina la kuzaliwa, lakini jina la muziki pia ni Skampa.
Kama nilivyokuambia ndugu mtazamaji, nimetembelea studio ambayo ipo Tabata madukani, inaitwa Ladha Studio. Na hapa tupo na vijana hapa, tutaongea nao story mbili tatu na watatueleza wao kwenye hii studio wanafanya nini kama kina nani.
Hapa sisi ni wasanii wa lebo. Ya, sisi ni wasanii wa lebo, lakini pia tunahusika kwa namna moja au nyingine kama yani tupo under management. Ya, tupo under management ndo yani tunaishi hapa katika historia, tunaishi hapa kama wasanii wa lebo.
Kama mlivyosikia hapa kaka alivyosema wao ni wasanii, yeye kaizungumzia kwa upande wake. Je, kaka hapa unasemaje?
Ndo kama mwenzangu alivyosema, pia Ladha Records inajishughulisha, yani kifupi kwamba inapiga mziki wowote. Na sisi ndio wasanii ambao wa Rebo tuko hapa na wasanii wengine pia nao wanakuja kuja, project zipo nyingi sana. Kwa hiyo ni studio nzuri, ipo Tabata madukani na vitu vingi vinafanyika hapa Ladha Records.
Wow, kama tulivyomsikia kaka pale alivyotueleza kwamba ni studio ambayo inafanya mziki mbalimbali na miziki mingi mizuri. Ukitaka kufanya mziki wako tembelea Ladha Studio iliyopo Tabata madukani. Nimesikia mnafanya miziki aina mbalimbali na nyinyi ni wasanii, mnaweza mkatuimbia kidogo japo tuhakikishe, si unajua.
Yeah, tunaweza, maana hiyo sio ya kuombwa, ndio kazi yetu sisi wasanii.
Okay.
Yeah, tunaweza.
Okay. Kama mnavyosikia hapa ndugu mtazamaji, natamani sana kusikia sauti nzuri kutoka kwa wakaka hapa wanavyotuimbia na kuhakikisha kuwa Ladha Studio inafanya kazi nzuri. Sijui nianze na nani hapa. Okay.
Yeah. Don't go away, stay with me girl, umeumbika ise, nipe matamdele, asha na kesha nafanikisha life, nisha kuvisha pete wendi your wife, come, come, nikupe tima, tam, tam, sitokutema, na, na, mpaka nasema ani ra, ra, mpaka mazima.
Wow. Nimeenjoy kinoma, yani bonge moja la song kutoka kwa
Furious TZ ambao tupo under Rebel Records.
Oyo. Okay, kama mlivyomsikia kaka hapa. Kaka na wewe tungependa kusikia kidogo kiimba kwa sababu ya kama hivyo.
Ah, okay. Usende mbali ntamisi kicheko, manuna nichanganyizo deko, najua kupenda baby kwa chamwiko, shakukabidhi kila kitu mpaka moyo. Nikiwa nawe mi sinaga stress, hata moyo wangu hujawahi kwenda less, maana nisha momba saa God a bless, atuepushe na enemies. Every time I think about you, everything I do for you, kila kitu nimekukabidhi mama we.
Okay. Kama tulivyomsikia hapa kaka, jamani, Ladha Studio inafanya kazi nzuri kama mlivyosikia hapa, baadhi ya wasanii wamefanya mambo yao, na kwa bahati mbaya au nzuri sijasikia kuzungumzia kuhusu producers. Sijui mnazungumziaje kuhusu hilo, maana hii ni studio kama mnavyojua ndugu watazamaji, lazima kuwe na producer, lakini hapa nimesikia tu sisi ni wasanii, sisi ni wasanii. Je, producer? Okay, kama ndo kwanza unafungua runinga yako, kipindi ni On the Desk, na leo kama nilivyokuambia nimetembelea Ladha Record iliyoko Tabata madukani. Tulikuwa tuna swali hapa tuliwauliza kuhusu producer, kwa sababu hii ni record na kama record lazima iwe na producer, mimi ndo ninavyojua. Lakini na hapa nilivyosikia hapa wamenitambulisha wao ni wasanii, lakini sijaona producer alikuwa anatupa majibu hapa kidogo.
Producer tunaye na tuna uongozi pia kama alivyosema hapo mwenzangu kwamba sisi kwa namna moja ama nyingine ni wahusika, pia ni wasanii wa Rebo. Producer yupo na uongozi pia upo ambao unatusaidia kupushi baadhi za kazi tulizozifanya ambazo zipo kwenye social media na platform zote ambazo zimesimamiwa na uongozi wa Ladha Records.
Kwa lebo tupo wasanii wanne ambao kuna Furious TZ, mimi na mwenzangu, pia kuna wenzetu nao wanajiita Hubad ambao wao kuna ngoma shafanya na wasanii wakubwa.
Alright. Kama mlivyosikia kuna vikundi viwili, si ndio? Kama ya na baadhi ya ngoma mlizofanya ni kama ngoma gani hapa?
Sisi kama sisi Furious TZ tumeshafanya ngoma ya Ntaugua ambao tumemshirikisha Katuli, tumeshaachia mpaka video ipo YouTube na sehemu nyingine pia. Hivi karibuni tulikuwa tunataka kutoa ngoma ya pili na Kusa sema alipata ajali kidogo, kwa hiyo akatuambia nikipona wadogo zangu nitakuja. Kwa hiyo ndo tunamsikilizia yeye na mtandao ulivyosumbua sumbua hivi karibuni tukasizi kidogo, lakini ni project zipo nyingi, sio tu kufanya kazi na Kusa, kuna za kwetu zingine nyingi kubwa sana.
Wow, okay. Kama mlivyosikia hapa kaka, poleni sana kwa hiyo issue iliyotokea kwa Kusa. And baadhi ya ngoma mlizotoa nyinyi kama Ladha Records ni ngoma gani hits ambayo yani watu wanaweza kuijua kwa ukaribu na wakaisikia yani yes.
Naweza nikasema kwamba Ladha Records kuna muziki ambayo kuna kazi ambazo tayari zilikwisha kufanyika nyuma, lakini hapa katikati kuna mambo ambayo yalitokea tukawa tumestop.
Okay.
Unaona ya. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba kwa kazi ambazo zilifanyika kule kuna Kitete, kuna Cheza, kuna Yule.
Yes, ni kazi from Ladha Records.
Kama alivyosema mwenzangu hapo kwamba ngoma zipo ambazo zilizofanywa kabla, pia hiti ambayo watu walipokea vizuri na walipenda, na sio hiyo, zipo nyingi tulifanya na Country Boy inaitwa Yule Nyota Shine featuring Country Boy, ni ngoma ambayo ilipokelewa vizuri na tukafanya mpaka ziara ya interview na show da na mikoa.
Yeah, kama mlivyosikia hapo alivyoeleza kuwa wamefanya kazi na Country Boy, ngoma inaitwa Yule.
Yule
Je, watu wanaweza kuipata vipi hiyo ngoma je kwenye social media au YouTube au vitu kama hivyo?
zipo kwenye platform zote, kwa DJ Mwanga, YouTube, kwenye Google ukiingia una search pale, yani platform zote zipo, YouTube mpaka video, kila kitu.
Okay, ndugu mtazamaji, tupate mapumziko mafupi alafu tutarejea. Kuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi changu cha On the Desk. Okay, ndugu mtazamaji, tumerudi tena hewani. Kipindi ni On the Desk kwa hewa. Kama unawasha TV yako ndo kipindi kinaendelea ni On the Desk. Okay. Yeah, mmetuambia mambo mengi kuhusu Ladha Studio, best place in town. Okay, lakini mimi ningependa kujua historia fupi ya Ladha Studio, yani imeanzaje, ilikuwaje, yani mpaka Ladha Studio ikasimama kama studio.
Ladha kama Ladha, mwanzo wake wa story fupi ilifanikiwa kuanza mnamo mwaka 2016, ambapo mpaka sasa hivi kuna awamu ya maproducer wawili tu.
Alright.
Tulipoanza mwanzo tulikuwa na producer mmoja, ambapo hapa katikati kidogo kuna mambo ya nini yaliingiliana, tukasimama. Pia kwa mwaka huu ndio tumerudi kwa kishindo, kwa nguvu zote, na kama kazi zinavyojionyesha kwenye media kwamba tupo vizuri.
Wow, kama mlivyomsikia hapa Ladha Studio imeanza 2016, right? Yeah, 2016 mpaka leo 2020, miaka mingi Hapo kati. Raza Studio kama Raza Studio ni studio just for music au vitu gani vingine vinahusika humu ndani?
Ladha inajihusisha na miziki pia na production, yani kwamba ni Ladha Production. Ukiingia ndani kuna awamu mbili, kuna records na kuna video pia. Kwa hiyo tuna shoot na video, tuna record na audio na masuala mengine yote ya production yanapatikana Ladha.
Okay, Raza Studio, vitu vingi vizuri umesikia hapo vinapatikana Raza Studio. Tumemsikia kaka ametuelezea mambo mengi sana. Je, kwa upande wako kaka unaizungumziaje historia fupi ya Raza Studio?
Story ya Raza Studio ndo kama alivyozungumza bro kwamba imeanza mnamo mwaka 2016 right now. Tunafanya kazi nyingi, unaona. Yani haijabase sana, haijabase tu na studio recording, lakini pia ina shoot video music, ina shoot yani vitu vyote ambavyo vinahusika na shooting na inafanya.
Wow. Okay, kama mlivyosikia hapa, best place in town ni Raza Studio ambayo inapatikana Tabata madukani.
Yeyo ni Furious TZ kutoka Ladha Record under label inayopatikana Tabata madukani, best prince in town, Ladha Record. Naongea ni J Sharo hapa. Unaweza kunipata kwenye social media, Instagram natumia J Sharo, Facebook J Sharo. Pia kuna wasanii wenzangu nao pia unaweza ukawafollow vile vile. Kuna Hetham Breeze ndani ya crew ya Hubad pamoja na sisi Furious TZ hapa. Unaweza ukatufollow kwenye page yetu FB Furious TZ, Instagram official @FuriousTZ. Pia kuna mwenzangu anaweza akajitambulisha na
Yes, what up nigga? My name is Kampam Majinge. On Facebook unaweza ukanipata kwa Scampam TZ, pia Instagram Scampam TZ.
Okay, ndugu mtazamaji, kama mlivyosikia hapo awali, Raza Record kwenye social medias, tukianza na Instagram inapatikana kama Raza Record 2020 na Facebook ni Raza Record 2020. Mimi ni Hortensia George kutoka Mult Art. Kipindi ni On the Desk. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Instagram tunapatikana kama Mult Art. Yes, asante kuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chako cha On the Desk. Nashukuru sana.